Ni wewe, hakuna mwingine. Wewe, hakuna mwingine. Wewe ndio Bwana wa Bwana, wewe ndio mfalme wa falme, wewe ndio Mungu unayetawala, wewe ndio Mungu unayemiliki, wewe ndio Mungu mwenyezi. Baba, tunakuabudu wewe. Baba, tunakutukuza wewe. Baba, tunakuhimidi wewe. Baba, tunaadhimisha jina lako. Reba Santana Bayande, Reta Bora Basandara, Rikayande Lebosandara. Pokea utukufu ni wewe, pokea utukufu ni wewe, pokea utukufu ni wewe, pokea utukufu ni wewe. Wewe ndio Bwana, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio mfalme wetu. Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako, nikuone ukipanda na kushuka. Nisimamishe Bwana, nisimamishe katika mlima wa utukufu wako, nikuone ukipanda na kushuka. Nisimamishe Bwana, nisimamishe katika mlima wa utukufu wako, nikuone wewe, nikuone ukipanda na kushuka. Siku zote, siku zote za maisha yangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Baba, tunalibariki jina lako asubuhi hii, tunakutukuza na kukuinua wewe, tunakuadhimisha peke yako uliye Mungu wetu, uliye Bwana wetu na mfalme wetu. Wewe unayetawala hatua zetu, wewe unayeongoza maisha yetu. Ndiwe Mungu ambaye tumekuja kukuabudu asubuhi ya leo, tumekuja kukutumikia, tumekuja tunyenyekee mbele zako. Na sasa e Bwana, tunakuhitaji uwe katikati yetu na useme nasi sasa kwa neno lako, katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12. Tutasoma mistari minne ya kwanza na tutasoma pia kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mistari michache ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na tutasoma tena sura ya 17 mistari ya kwanza. Maandiko anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75. 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, na utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Bwana naye abariki maneno yake. Naomba tuketi. Asante watu wa praise, mnaweza mkaketi. Kwa muda huu ambao tunao, naomba nikuletee neno la Mungu ambalo lina kichwa kinachosema hitaji la kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Hitaji la kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Hitaji la kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Hitaji la kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Hitaji la kugeuzwa na kuwa mtu. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Tukianza mwaka, neno hili ndio ambalo Mungu aliweka kwenye maisha yetu na kwenye mioyo yetu kwamba 2026 huwa ni mwaka wa kugeuzwa na kuwa mtu mwingine katika maeneo ya rohoni, katika maeneo ya huduma, lakini katika maeneo ya mwilini pia, maeneo ya uchumi, maeneo ya maendeleo. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Sasa ni miezi 6 imepita, na kila mtu anaweza kujifanyia tathmini kwamba hivi katika mwendo nimetembea na Bwana kwa miezi 6, ni kwa kiwango gani maisha yangu yamepata mabadiliko? Kwa sababu tunaposema kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, na tunapoifuatilia hii dhana katika maisha ya watu ambao waligeuzwa na wakawa watu wengine, tunaona kuna mageuzi makubwa yalitokea kwenye maisha yao. Kuna mabadiliko makubwa yalitokea kwenye maisha yao. Kuna hatua kubwa zilitokea kwenye maisha yao. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 6, tunaona Sauli anaambiwa hayo maneno. Na tunapomwangalia Sauli baada ya lile tendo kumtokea, alibadilika kwa mtu mwingine kabisa. Jamii yake ikajiuliza ikasema, je, Sauli naye yuko miongoni mwa manabii? Maanake alipogeuzwa kwa mtu mwingine, alianza kufanya vitu ambavyo hakuvifanya jana. Alianza kuwa na muonekano ambao hakuwa nao jana. Alianza kuongea kwa namna ambayo hakuwa anaongea jana. Waliomjua, waliomfahamu waliuliza maswali, Sauli naye yuko miongoni mwa manabii? Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Tunapogeuzwa na kwa watu wengine, kuna mabadiliko yanatutokea. Kuna hatua za maendeleo zinatutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo mabadiliko na hizo hatua sio tu kwamba tunazi experience sisi, tunazishuhudia sisi, lakini na wale ambao tunaishi nao, na wale ambao wanatujua, na wale ambao wanatuzunguka, na wale ambao tutakutana nao watasema hakika Kuna jambo limetokea kwenye maisha ya mtu huyu. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa asubuhi ya leo tunaongea kwa habari ya hitaji la kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, kwa sababu as long as bado tunaishi katika ulimwengu huu, matamanio ya Mungu kwenye maisha yetu, haja ya Mungu kwenye maisha yetu ni kuona maisha yetu kila inapoitwa leo yanapata mabadiliko chanya, kila inapoitwa leo yanapata maendeleo chanya, kila inapoitwa leo yanapata hatua chanya. Jamani, asifiwe Yesu. Ni kama ambavyo tu katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, katika mwili, katika zile hatua zake za mwili, kwamba mwanadamu akizaliwa habakiagi pale pale, huwa kuna mchakato wa kubadilika, huwa kuna mchakato wa kukua, huwa kuna mchakato wa kuendelea, na huo mchakato unampata mwanadamu kila inapoitwa leo, kila anapopata siku mpya, maisha yake yanaendelea, maisha yake yanabadilika. Na ndivyo na Mungu ambaye ametuokoa, Mungu ambaye ametuita tuwe watu wake, hitaji lake kwenye maisha yetu, shauku yake kwenye maisha yetu, haja ya moyo wake ni kuona maisha yetu yanabadilika, hatua zetu zinabadilika, tunapata maendeleo chanya katika maeneo yetu yote ya maisha. Jamani, amina. Jamani, amina. Na ndio maana asubuhi ya leo ni hitaji ambalo Mungu anataka tuliongee tena, anataka tulizungumze tena, kwamba Bwana anahitaji akugeuze, Bwana anahitaji akubadilishe, Bwana anahitaji akutengeneze, Bwana anahitaji akufanye uwe mtu mwingine tofauti na ulivyo, tofauti na watu wanavyokuona, tofauti na unavyojijua, uwe mtu wa aina ambayo yeye anamtaka. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Ni muhimu sana kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, na kwa kweli ni jambo la lazima kuhakikisha kwamba kile inapoitwa leo maisha yetu yanageuzwa, tabia zetu zinageuzwa, matendo yetu yanageuzwa, mienendo yetu inageuzwa, tunapata maisha mengine, maisha mapya, maisha ambayo yana alaini, maisha ambayo yanashikamana, maisha ambayo yanaenda pamoja na lile kusudi ambalo Bwana ametuitia. Jamani, asifiwe Yesu. Maandiko ambayo tumeyasoma ni maandiko ya baba yetu wa imani Ibrahimu. Yeye akiwa kwenye nchi ya baba zake, yeye akiwa amezungukwa na ndugu zake na jamaa zake, Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atatembea pamoja naye. Alikuwa anatafuta mtu ambaye atakuwa na ushirika pamoja naye. Alikuwa anatafuta mtu ambaye Mungu atakaa ndani yake na kutokea ndani ya huyo mtu Mungu ajulikane, Mungu aonyeshe uwezo, Mungu aonyeshe nguvu, Mungu aonyeshe mamlaka, Mungu aonyeshe matendo yasiyo ya kawaida. Na kwenye dunia ya wakati ule akamwona mtu mmoja alikuwa anaitwa Abraham. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Na anaongea na Abraham kwenye sura ya 12. Ule ujumbe ukiutazama vizuri unabeba mambo makubwa mawili. Jamani, asifiwe Yesu. La kwanza, Mungu anampa Abraham agizo, na agizo lenyewe linamtaka Abraham atoke kwenye nchi yake, mahali alipozaliwa, mahali ambapo amekulia, mahali ambapo amepazoea, mahali ambapo anasema ni nyumbani kwetu, mahali pa utambulisho wake, mahali pa urithi wake, mahali pa miliki yake. Agizo la Mungu linamtaka atoke. Jamani, asifiwe Yesu. Mungu huyu wa mbinguni hatembeagi na mtu ambaye hataki kugeuzwa.
Hatembeagi na mtu yule yule wa tabia zile zile, wa matendo yale yale, wa mazingira yale yale, wa mtazamo ule ule, wa namna ile. Hatembeagi na mtu wa namna hiyo. Jamani, asifiwe Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye kama Mungu anatamani ampate mtu hata kama ni mmoja ambaye atakuwa na utayari, ambaye atakuwa ni mtiifu, ambaye atakuwa ni mwelekevu, ili amgeuze, na kisha kumgeuza wawe na ushirika wa pamoja, wawe na tabia zinazofanana, watembee kwa pamoja, na Mungu akae ndani yake aweze kutimiza kusudi lake. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa huu ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwa Abraham. Nakumbuka jina lake hakuitwa Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham. Jamani, amina. Ibrahimu linakuja baada ya kukubali mchakato wa kugeuzwa awe mtu mwingine. Ndio Mungu anasema sasa hutaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahimu. Jamani, asifiwe Yesu. Kwa cha kwanza tunaona ni agizo. Mungu anasema toka katika nchi ya baba zako uende mahali ambapo nitakuonyesha. Agizo la kutoka, agizo la kuchukua hatua, agizo la kwenda mahali ambapo si akili zako, si mawazo yako, sio utashi wako unaoamua, lakini ukubali kutembea chini ya mwongozo wa Mungu, ukubali kutembea chini ya maelekezo ya Mungu. Halafu pakifika mahali ambapo amepakusudia yeye aseme ni hapa sasa, kaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili kwenye mstari hii, Mungu anazungumza na Ibrahimu kwa habari ya ahadi ambayo kama atatii, ambayo kama atasikia, ambayo kama ataondoka na kwenda hapo ambapo yeye atamwonyesha, kuna ahadi ambazo Mungu atazitimiza. Jamani, amina. Na ziko ahadi kama 4-5 hivi. Anasema nitakubariki, anasema nitalikuza jina lako, anasema nitakufanya uwe baraka, anasema nitakutukuza, anasema nitawalaani wanaokulaani, anasema katika wewe jamaa yote ya dunia watajibarikia. Sasa Abraham alikuwa na maamuzi, atii kile Mungu anasema ama asitii kile Mungu anasema. Jamani, amina. Unajua tunapozungumza kwa habari ya kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, jamani, Mungu anasema nasi tu kwa upole. Mungu anasema nasi tu kwa utaratibu. Mungu si kama pepo ambalo linakuja ndani yako, linakusemesha kwa vitisho, linakusemesha kwa mikwara, na saa nyingine unachukua hatua ya kufanya unayafanya kwa sababu ya vile vitisho, kwa sababu ya ile hofu, kwa sababu ya yale maogofu. Mungu hayuko hivyo. Sauti yake huwa ni tulivu. Jamani, amina. Na hashinikizi Mungu. Anasema, maandiko anasema kwenye kitabu cha Ayubu kwamba Mungu hunena japo kuwa wanadamu hawajali, japo kuwa wanadamu wanapuuza, lakini Mungu huongea. Mungu huzungumza nao katika ndoto za usiku. Mungu husema. Ni tabia ya Mungu kusema na maisha yetu, na amekuwa anasema na kila mmoja wetu kwamba nataka nikugeuze uwe mtu mwingine ili nitembee na wewe kwa viwango ambavyo mimi ninakusudia. Jamani, amina. Yako aina ya maisha unayaishi, ziko aina ya tabia unazo, yako aina ya matendo unayafanya ambayo sifurahishi nayo, ambayo yananizuia kutembea na wewe kwa viwango ambavyo ninakusudia. Nimekuja 2026 nikugeuze uwe mtu mwingine. Sasa ni agizo Ni maelekezo ambayo unapoyasikia, unapoyatafakari, unakuwa mahali pa kuamua kwamba niyatii, nikubaliane na huu mchakato wa kiungu ambao utanigharimu, ambao utaniletea maumivu, lakini mwisho wa siku kuna ahadi, na ile ahadi ina baraka. Jamani, asifiwe Yesu. Mungu atuambie tufanye jambo ambalo halina ahadi. Mungu atuambie tufanye jambo ambalo litatuingiza kwenye maumivu ya moja kwa moja, litatuingiza kwenye mateso ya moja kwa hapana. Hata kama atakwambia ufanye jambo gumu, lakini kama ni Mungu amekwambia, wewe tii, wewe sikia, wewe tembea kwenye mchakato, maana iko ahadi ya baraka kwa ajili yako. Ibrahimu alikuwa na moyo mzuri. Mstari wa 4 maandiko anasema Ibrahimu akaenda na Lutu ndugu yake akaambatana pamoja na yeye, akamchukua Sarai mkewe, halafu na Lutu ndugu yake akaamua kufuatana naye. Jamani, amina. Na tunamwona anatembea sura 12, anatembea sura 12, anatembea sura, anafika mahali ambapo panaitwa Betheli. Maandiko anasema Abraham akajenga madhabahu, akafanya ibada pale, akafanya maombi pale, akatoa sadaka pale. Jamani, amina. Na Mungu akaanza kujifunua kwake, akaanza kujifunua kwake, akaanza kujifunua kwake. Utamuona katikati ya hizo sura zote anajifunua. Jamani, asifiwe Yesu. Kugeuzwa na kuwa mtu mwingine ni jambo la kila siku, ni jambo la kila leo, kwamba tulivyokuwa jana, leo tuwe wazuri zaidi, kesho tuwe bora zaidi, kesho kutwa tuwe wazuri zaidi, kesho kutwa tufanane na Yesu. Anapotuchukua tuwe ni kanisa takatifu lisilo na mawaa. Saa nyingine inakuwaga kinyume chake. Mtu anaanza vizuri, amegeuzwa kuwa mtu mwingine, lakini kadiri anavyoendelea anaanza kuchanganya mambo, anaanza kuchanganya mambo, anaanza, na mwisho mwisho unakuwa mbaya kuliko mwanzo, na mnasema bora angekufa mapema. Jamani, asifiwe Yesu. Sasa Ibrahimu ametembea hapo katika sura ya 17, Mungu anamtokea tena. Jamani, amina. Sura ya 15 alimtokea tena, lakini sura ya 17 anamtokea tena, kwa sababu katika sura ya 16 Abrahamu alifika mahali akakutana na jaribu, akakutana na vitisho, akakutana na sauti za shetani. Tumeona pale Mungu anasema naye akiwa na miaka 75, anatii ule mchakato wa kugeuzwa kuwa mtu, anaanza kwenda, anaanza kutembea, na Mungu anaanza kutembea pamoja naye. Maisha yake hayakubadilika siku moja. Ahadi ya Mungu haikutimia siku moja. Ilikuwa ni mchakato, ilikuwa ni muda, ilikuwa ni maendeleo. Na haya yote Bwana alikuwa anayafanya ili apime uaminifu wa Ibrahimu, ili apime imani ya Ibrahimu, kwamba Abraham ameamua kumwamini kwa sababu ameambiwa tu kuna mtoto atapata, kwa sababu ameambiwa kuna baraka, au amemwamini kwa sababu yeye ni Mungu wa kuaminiwa. Saa nyingine tunakuwa na ahadi ya Mungu na tunakubali kutembea kwenye ule mchakato. Sasa macho yetu yanakuwa kwenye ahadi, amesema ataniponya. Sasa na yeye hataki umwamini kwa sababu amesema atakuponya. Anataka umwamini kwa sababu yeye hudumu wa kuaminiwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa kuna saa mchakato wa Mungu wa kutugeuza kuwa watu wengine unakuwa mgumu. Akiwa na miaka 86 Abraham hajapata mtoto. Abraham hajaona utimilifu wa ahadi ya Mungu, lakini Mungu yuko pamoja naye. Mungu anasema naye, Mungu anamuongoza, Mungu anamtetea.
Vinatokea vita, yanatokea majaribu, wanainuka maadui, Mungu anasimama pamoja naye kumtetea na kuhakikisha yuko salama. Jamani, asifiwe Yesu. Unajua hapo katikati kuna siku akaenda, ilikuwa ni Misri, katika hali ya kuogopa kufa, kuogopa kuuawa, akamsema mke wake kwamba ni dada yake, na alipomsema ni dada yake, mfalme yule wa Misri akamchukua kwa sababu alikuwa mzuri, akataka mfanye mke wake. Jamani, amina. Mungu anayetembea na sisi tunapokuwa tumekubaliana na mchakato, hatakubali jambo la hiana, jambo baya, jambo la udhalilishaji litupate kwenye maisha yetu. Atasimama kututetea, atasimama kutusaidia, atasimama na ataingilia kati. Wakati ule mfalme anatokwa na mate kwa ajili ya mke wa Ibrahimu. Usiku Mungu akaja kwenye chumba kile kile, unataka kufanyaje? Piga. Maana siku Yesu. Kesho yake asubuhi yeye mwenyewe ananyosha maelezo. Anambia, mimi nilijua kwenye nchi hamna hofu ya Mungu. Lakini pia dada yangu kweli. Tuzaliwe tumbo moja, lakini dada yangu kweli. Jamani, asifiwe Yesu. Saa nyingine tunakaa katikati ya watu wabaya wanaotengeneza mitego, wanaotengeneza mashimo, wanaotengeneza miti iliyochongoka, watuangamize, watudhalilishe, waharibu hatima yetu. Nataka nikwambie, kama unatii ule mchakato wa kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, Mungu atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Wala usihofu, wala usiogope. Jambo ambalo atalihakikisha ni kwamba yuko na wewe, anatetea maisha yako, anasalimisha maisha yako, na maadui zako watatahayari katika jina la Yesu. You see, wakati anamrudisha mke wa watu, kwanza anamrudisha hajamgusa, amepigwa. Na sio amepigwa yeye tu, amepigwa na watu wa nyumba yake wote. Na Mungu akamwambia peleka sadaka, Ibrahimu akuombee. Akatoka hapo, Ibrahimu yuko tajiri. Jamani asifiwe Yesu. Jamani asifiwe Yesu. Sasa sura 16 akiwa na miaka 86 hajaona mtoto. Miaka imepita 11 sijui. Majaribu yakaja, maneno yakaja. Unajua saa nyingine maneno ya watu. Alikuwa anahubiri mhubiri kwenye msiba jana, nilimpenda sana na alihubiri injili nzuri. Jamani asifiwe. Akasema miongoni mwa vitu vitasababisha hatima yako iharibike ni watu. Jamani, amina. Ni kweli tunatakiwa tuwatazame watu kwa macho mawili. Jicho la kwanza ni kweli Mungu ametuwekea watu wawe sababu ya hatua zetu. Jamani, amina. Siku nyingine nikipata muda nitaongea namna ambavyo watu ni sababu ya hatua zetu, ni sababu ya kufanikiwa kwetu. Lakini jicho la pili, watazame watu kama sababu ya maanguko yako. Hatuna ubishi kwamba maisha ya watu wengi yameanguka, yameharibika kwa sababu ya watu. Nyinyi mashemasi mnafanya kazi gani? Kule nje kuna watoto wanazurura ovyo ovyo na ibada inaendelea. What is your work? Kwani ni wakati wa kukaa nyinyi chini saa hizi? Anaweza kagongwa mtoto wa watu na pikipiki huko, tutasemaje sasa? Tusaidie Bwana Yesu.
Amina.
Maisha yote yamejengwa kwa sababu ya watu, lakini maisha yote yameumia pia kwa sababu ya watu. Unaweza akasema neno moja tu likakuingia. Anaweza akasema ushauri mmoja tu kakuingia. Anaweza akasema maneno ya kuvunja moyo. Sasa Ibrahimu anasongwa, wewe sasa una mtoto na mke wake naye akaanza, mimi sasa nimefungwa tumbo, huyo mjakazi kama desturi za hapa.
Ibrahimu akaacha mchakato. Jamani, amina. Na ndio mambo saa nyingine yanatupata kwenye njia. Inawezekana jana ulitembea vizuri sana, juzi ulitembea vizuri sana. Na ndio maana Paulo katika kitabu cha Filipi sura ya 3 mstari wa 12 anasema, ndugu zangu, sijidhanii ya kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha. Jamani, amina. Anasema nakaza mwendo nikiyasahau yaliyo nyuma yangu, ninaichuchumilia mede ya thawabu. Bwana asifiwe sana. Kwamba jana unaweza kulifanikiwa sana, juzi unaweza kulifanikiwa sana, lakini leo ukakutana na mazingira, ukakutana na hali, ukakutana na jambo likakuondoa kwenye mchakato wa kugeuzwa na kufanyika mtu mwingine. Uadilifu wako katika Bwana ukaharibika, hali yako njema ya kiroho ikaharibika, hali yako njema ya kiungu ikaharibika. Jamani, asifiwe Yesu. Na ndio Mungu anakuja kwa Ibrahim, kwa Abraham, ile sura ya 17 anamwambia Abraham, mimi ni Mungu Mwenyezi, na anamwambia sasa uende mbele yangu uwe mkamilifu. Mungu anazungumzia mchakato wa kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, kwamba huwa sio wa mara moja, huwa ni mchakato unaoendelea, huwa ni mchakato unaoendelea, huwa ni mchakato unaoendelea mpaka tunaenda kaburini ama mpaka Yesu anakuja kutuchukua. Kwa sababu sikilizeni watakatifu wa Bwana, maandiko yanatuambia tunapaswa kukua kutoka utukufu hadi utukufu. Jamani, asifiwe Yesu. Siku zinapoenda lazima viwango vinaongezeka, hatua zinaongezeka, mabadiliko yanaongezeka, maendeleo katika tabia ya kiungu yanaongezeka, na mwisho tunamfanania Kristo. Kristo anaumbika ndani yetu, sura yake inakuwa ndani yetu, kama anavyosema Paulo kwenye kitabu cha Wagalatia, anasema tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu ninachukua chapa za Kristo. Jamani, asifiwe Yesu. Kwa anamtokea anamwambia uende mbele yangu uwe mkamilifu. Kwa nini Mungu amemuona? Ni kama ambavyo Mungu anakuona sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana mimi sijakuona, inawezekana sisi hatujakuona, inawezekana mke wako ama mme wako hajakuona, lakini macho ya Mungu yamekuona. Hata ungejitahidi kwa namna gani. Jamani, asifiwe Yesu. Wakati Abraham anachukua kale kabinti, wanapeana na mke wake, anaweka kwa kifua, na shetani akamsaidia. Unajua shetani ana nguvu za kusaidia watu waanguke. Sio ameshaona? Hey, yaani shetani tunatembeaga hivi, upande mmoja kuna Roho Mtakatifu atusaidie tushinde, lakini upande wa pili huwa kuna shetani. Na kwa kweli yeye anakaaga hapa nyuma. Masawe njoo. Masawe inuka. Haleluya. Angalia huko. Sogea, sogea hapa. Sasa tuwe tunaenda. Sasa huku hapa anakuwa Roho Mtakatifu hapa. Anakuwa Roho Mtakatifu. Mpole, muungwana, mtaratibu. Lakini hapa nyuma ninakaaga ni shetani. Unakwenda. Unakwenda. Nenda tu. Unakwenda liko hapa nyuma. Ukipata wazo la uharibifu ndani yako, likiingia wazo la uharibifu ndani yako, ni shetani linakuwa hapa. Endelea kule we. We. Linakuwa hapa. Roho Mtakatifu anakuambia wewe unataka kufanya nini? Sasa Roho Mtakatifu kwa sababu ni mpole, muungwana, akishaongea na wewe mara 7 kwa sauti ndogo ananyamaza. Maandiko yanasema ni kumzimisha roho. Usijamsikia. Sasa ni shetani linakuwa hapa sasa, na Roho Mtakatifu sauti yake imeshaacha, linaguswa. Jamani, atusaidie Yesu. Unashangaa Ikishakuwa puu, sasa unaanza kuwa kama Daudi. Jamani, asifiwe Yesu. Nafahamu Daudi kaa. Daudi bwana, shetani akamsaidia, na alipomsaidia akadondoka chini ti. Daudi mwadilifu, Daudi mtu wa moyo, Daudi mtu puu. Sasa ni shetani hilo ndio likaanza kumsaidia tena kwamba hii, kwani nani amejua? Ah, Uria amejua. Uria atajua. Atusaidie Yesu. Akatengeneza mpango, Uria akauawa. Si ndio? Anapambana kutengeneza na mazingira ya kuifanya dunia inayomzunguka, watu wanaomzunguka wasijue kile amefanya katika chumba chake cha siri. Lakini kuna macho ya Mungu yalikuwa yanaona. Na ndivyo kwenye maisha yetu inakuwaga. Usi ukasema kwamba hapa nilipo sasa niko peke yangu kabisa. Hata ungekuwa Sumbawanga kule pembeni kabisa mpakani na Zambia kwenye ziwa Tanganyika, yet macho ya Mungu yako. Jamani, amen. Mungu aliyemwona Ibrahimu alimuona Daudi. Na hapa sasa afadhali kwa Ibrahimu alienda mwenyewe, lakini kwa Daudi akamwambia Nathani, akampa yote, halafu Nathani ndio anamwendea Daudi. Ni nani ajuaye kwamba nimetumwa kwenye maisha yako mchana wa leo? Wanataka kugeuze uwe mtu mwingine. Ana ahadi na maisha yako, na amekuita na amekupa agizo la kutembea naye kwa uaminifu, la kutembea naye kwa haki, la kutembea naye katika namna ambayo tabia yako, matendo yako na mwenendo wako vitamdhihirisha yeye, vitaonyesha ushirikiano wa yeye pamoja na wewe. Watu wengine watamuona yeye kupitia maisha yako. Jamani, amina. Na asubuhi hii anasema enenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Ibrahimu hakujitetea. Ibrahimu hakusema ni alipojua ni Mungu huyu anasema na mimi. Maandiko yanasema akaanguka kifudifudi. Anaanguka kifudifudi kufanyaje? Anavunjika mbele za Bwana. Anatambua kwamba nimechagua njia yangu. Nimeona njia ya Mungu ni ngumu. Nimeona njia ya Mungu ni ndefu. Nimeamua kuchukua njia fupi ili niendane na watu wengine, ili nifanane na watu wengine. Anaanguka katika toba, anaanguka katika majuto, anaanguka katika kuvunjika kwa moyo wake. Jamani, asifiwe Yesu. You see, tunaweza kujipata hatujatenda vizuri, na Mungu huwa hana shida na hiyo, lakini huwa ana shida na moyo wa ukaidi, ule moyo wa kuendelea katika kutenda mabaya, ule moyo wa kujihesabia haki, ule moyo wa kuendelea kukomaa na kujitia nguvu katika makosa. Huo moyo ndio Mungu anauchukia. Jamani, asifiwe Yesu. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. You see, una jambo aliko sawa, halafu unapambana kutuonyesha liko sawa. Unapambana kumuonyesha mke au mume wako uko sawa. Unapambana kuonyesha marafiki uko sawa. I'm telling you, macho ya Mungu yanatazama na yanaona. Na uaminifu wa Mungu ndio ambao unasema na wewe sasa. Ibrahimu akavunjika na kuvunjika, maana anaingia tena kwenye mchakato wa Mungu ageuzwe awe mtu mwingine, abadilishwe tabia yake ya kutokumwamini Mungu, ya kutilia mashaka kile Mungu amesema, ya kudanganywa, ya kushawishiwa, na unashawishika. Kuwa mtu wa Mungu ni kuwa mtu wa msimamo, kwamba hata kama ni wazazi, hata kama ni mme, hata kama ni mke, anapokushawishi kufanya jambo ambalo unajua si mapenzi ya Mungu, uwe na uwezo wa kusimama Na kusema hapana, Mungu amekataza. Si kama naeleweka. Wokovu wa namna hiyo sasa hizi umeanza kuwa adimu. Baba alinikataza, mama alinikataza, bosi alinikataza. You see, kuna bosi alafu kuna Mungu. Sio, mnanielewa vizuri? Natambua nafasi ya baba kwenye maisha yako. Natambua nafasi ya bosi kwenye maisha yako. Natambua nafasi ya mme ama mke kwenye maisha yako. Lakini pia natambua nafasi ya yule ambaye anakupa uhai, huyu ambaye amekupa huyo baba, huyu ambaye amekupa huyo mme, huyu ambaye amekupa huyo mke. Anataka usimame kwa ajili yake na kwa ajili ya jina lake, iwe ni jua, iwe ni mvua, iwe ni chochote, usimame kwa ajili yake. Mwingine atasema ni serikali. Ni sawa, tunaheshimu serikali, lakini siku serikali itasema hakuna kuabudu Mungu mwingine, tutaabudu sanamu ya mtu mkubwa, hatutakubali. Jamani, asifiwe Yesu. Kama itatulazimu kwa uamuzi huo kupita kwenye shida, kupita kwenye sisi hatutakuwa wa kwanza. Akina Danieli walipita, akina Meshaki walipita. Na habari njema ni kwamba unapotendewa mabaya kwa sababu ya imani, Mungu atasimama upande wako wewe. Si ni mashaka yako tu, ni wasiwasi wako tu, ni hofu yako peke yako ambayo inakufanya uondoke kwenye mchakato wa kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Unabakia ni yule yule, na saa nyingine unakuwa mbaya kuliko ulivyokuwa jana na juzi. Sikilizeni, Mungu anataka tutembee naye kwa ukamilifu. Haya mambo unatembea na Mungu asubuhi una wokovu wa moto, mchana umekuwa vuguvugu, jioni umepoa, usiku umeanguka. Sio wito wetu, sio maisha yetu. Bwana anatuita asubuhi ya leo twende mbele yake na tuwe wakamilifu. Sasa hutaweza kuwa mkamilifu kwa namna yako mwenyewe, lazima ukubali mchakato. Mungu Samuel anamwambia Sauli, anamwambia nawe utageuzwa, Roho Bwana atakujilia. Roho Bwana atakujilia. Sasa Roho Bwana kukujilia, you see, ni maamuzi yako, ni mazingira unayatengeneza wewe, Roho Bwana akujilie na akae kwako. Maana sio jambo la kukujilia siku moja ukatudanganya hapa na kelele zako za lugha ndefu, baada ya siku mbili tunakuona. Tumuone Roho anakukalia, na anapokukalia unamwacha atawale, unamwacha achukue nafasi, na yeye ataanza kupruni vitu ambavyo sio vya kiungu, tabia ambazo sio za kiungu, matendo ambayo anapoyakata, kubali. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Sasa hapo ndio pagumu, kwa sababu unajua Paulo anasema hivi kitabu cha Warumi 12:1, lakini mstari wa pili hasa ndio tutautazama. 12:1 anasema, wapenzi, na wasihi kwa huruma zake Mungu. Hey, Paulo anatumia neno na wasihi ili kuonyesha uzito wa kukubali mchakato wa kugeuzwa kwa mtu. Usipogeuzwa, Mungu hatatembea na wewe, Mungu hataonekana kwako, Mungu hatatimiza ahadi zake. Jamani, asifiwe. Ndio maana Paulo anasema na wasihi kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu. Miili, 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 miili ni adui mkubwa sana wa mchakato wa kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Jamani, asifiwe Yesu. Kwa sababu unapaswa usome neno na ulitafakari na ulitendee kazi. Mwili hautakuruhusu. Mwaka huu tulisema Biblia yote inapofika Disemba 31, kila mshirika wetu aisoma amalize. Mwili hautakubaliana na wewe.
Jamani, asifiwe Yesu. Na mko hapa ni mashahidi wa namna ambavyo mnapambana, namna ambavyo mnashinda, na wengi wameshainua mikono. Na ukimuuliza uko wapi saa hizi, atasema niko Walawi. Huyo alishaacha safari tu. Kama uko Walawi na sisi tuko Wafalme wa Pili sura ya kwanza mpaka ya 21 Jumapili ijayo. Wewe uko Walawi, wewe unaenda na safari hii. Atusaidie Yesu. Nimeona mtumishi mwingine amekuja na kampeni ya kuhamasisha watu wasome Biblia yote ndani ya siku 84. Ndani ya siku 80 ngapi? Sisi 365 na bado wewe uko Walawi. Wewe uko Kutoka. Are you serious? Hivi una nia kweli wewe ugeuzwe na Mungu au umesharizika na hayo maisha ya ubabaishaji? Kwa sasa hizi tunafanya usanii tu. Sanii tu tunafanya kanisani. Watu walio serious ni wachache sana. Na mtu aliye serious kweli, neno atalipa kipaumbele, maombi atayapa kipaumbele, ibada atazipa kipaumbele, huduma ataipa kipaumbele, Roho Mtakatifu atampa kipaumbele. Mtu aliye serious ataimba, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi nyuma, sitarudi. Wanaoimba huo wimbo leo ni wachache. Usanii na ubabaishaji. Tumekuja kuwaita, tunahitaji tugeuzwe tuwe watu wengine. Saa nyingine tumejaa tu mazoea ya kujua pambio, ya kujua Bwana asifiwe, ya kujua vitu vya kanisa kanisa, haitusaidii. Mtu aliye serious na safari ya mbinguni, neno la Bwana ni taa ya miguu yake na ni mwanga wa njia zake. Zaburi ya 119 mstari wa 115. Na neno la Bwana ataliweka moyoni mwake ili asimtende Mungu dhambi. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Wewe unaniambia uko Walawi, unaniambia uko Kutoka, unaniambia uko Mwanzo. Sitafuta tu safari nyingine. Haiwezekani. Kwenye mambo ya mwili tuko serious sana sana sana, nguvu zote. Maombi hakuna. Tulisema mwaka huu pambana kila Ijumaa ufunge, ili angalau kwa mwaka, sijui utakuwa umefunga siku ngapi, kwa mwezi utafunga siku 4, si ndio? Ukifunga kila Ijumaa kwa miezi 12 zitakuwa ngapi? 36. Si angalau kwamba Mungu mwaka huu siku 36 nilikupa iwe sadaka. Jana nilikuwa kwenye msiba pale, naona ni jana juzi, ilikuwa Ijumaa, naona watu wanapokea tu tusahani, eti kisingizio ni msiba. Kwani lazima ule? Mimi sikula na mimi silage, hata kama ni Ijumaa, hata kama ni msibani Ijumaa, hata kama itakuwa ni kwako, kama utakwazika kwazikaka. Ikiwa ni siku tuna patano la maombi, sitakula. Sio, mnanielewa vizuri? Na sikwambii tu kwa sababu ni mchungaji. Naelewa nafasi ya kufunga kwenye maisha. Naelewa nafasi ya maombi kwenye maisha. Wale tulikuwa nao kwenye mission Mwanza wanafahamu tulikuwa nafanya kazi ngumu kujenga lile jengo, kuchanganya zege. Tulifunga. Wewe uko msibani tu, tena umekaa tu kutwa nzima kwenye kiti kizuri, kasahani kana kaubwabwa na maharage. I see. Shame on you. Mwangalie jirani yako kama amekasirika, ndio yeye alikuwa na kasahani. Na usije kuniambia mimi sasa kwenye msiba tutaonekanaje? Unataka uniambia walikula wote, hata tuna wengine wote walikula. Walionekanaje? Tunaleta utetezi ambao ni wa kizembe sana. Maombi ya muhimu sana kwa siku 36, lakini tukasema 36 Ni za Mkristo mchanga. Ijumaa ile peke yake ni ya Mkristo mchanga. Jamani, asifiwe Yesu. Tuna mshirika wetu mmoja hapa, tukianza Januari alipiga mfungo, akaja kufungua mwezi wa 5 hapa mfululizo. Asifiwe Yesu. Wa sita huwa amekula kula kidogo, akaniambia baba, naanza tena, naomba nitamkie neno. Wewe Ijumaa na yenyewe unarusha. Sasa ndio maana mimi nashindwa kuelewa, kwani nyinyi wengine mliokokaje mlipookoka? Kama kila Ijumaa unakula. Kwa sababu hata ungekuwa kazini, hata ungekuwa tulikuwa Mwanza sisi, hata hatupati muda wa kufanya ibada jioni, tunajenga kutwa nzima, hakuna mtu alikula. Wewe unakulaje ndugu yangu Ijumaa? Sasa Ijumaa ni kiwango cha chini ambacho huko ukizingatia siku 36. Lakini uwe na siku na wewe ya kwako basi moja ya kuombea mambo yako, familia yako, watoto wako, kazi yako, kuombea wenye dhambi, kuombea na kanisa lako, kumwombea na mchungaji wako. Ni ipi sasa? Mpaka tuitishe mbiu wiki hii tutafunga. Ay, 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 ay. Mchakato wa kugeuzwa kwa watu wengine. Jamani, amina.
Amen.
Mtu aliye serious na safari ya mbinguni, ibada, yani ibada, hey, anajua ni mahali pa mimi kwenda kuwa na ushirika na Baba yangu, lakini ni mahali pa mimi kwenda kujengwa, kwenda kuhuishwa, kwenda kutengenezwa, kwenda kuoshwa, kwenda kusafishwa, kwenda kuangaliwa. Sasa wengine walishasahau kwamba ibada ndio malengo yake hayo. Wanaonaga ibada tu ni kama ni mahali pa kwenda kukusanyika. Na nielewa vizuri. Na ndio maana huwezi kuona uzito wake. Kakitokea kakitu tu kadogo, hey, haleluya. Ni siku ya Jumatano kabisa, mazingira yako kabisa hali. Na ndio maana sasa hivi it is very shame. It is very shame. Tuna washirika wetu wengine hapa sasa hivi, kama ni mtu wa kujenga anajenga mahali. Yaani nyinyi mmekazana hapa, Yesu ni mwamba. Yesu anainua matofali na you see, ni Mungu amempa pumzi na uhai, na wala sio tajiri kamlazimisha, lakini tu kwa sababu moyo wa ibada ulishakufa, haupo. Yaani anaonaga ibada tu si ni mahali tunakusanyika Jumapili, hakuna jambo lingine analopata, kwa sababu kuna mahali atatoka na 30,000, 50,000, bora akapate ile 50 apoteze ushirika pamoja na Mungu wake. Mungu anamwambia Ibrahimu, nenda mbele yangu we mkamilifu, nami nitafanya agano langu pamoja nawe. Kuna watu wengi hapa Mungu hajafanya agano na ninyi, kwa sababu akiwapima haoni. Jamani, atusaidie Yesu.
Amina.
Mungu anakuita kwanza na anaanza kutembea na wewe, anakupitisha kwenye ukikubaliana na huo mchakato Mungu ndio anafanya agano na wewe. Lakini akikuona unababaisha yaani mwingine ni yule anaibukaga, ameibuka leo tumemwona hapa, tutakuja tumuone miezi mitatu inayokuja, naye ameokoka. Wewe sitafuta njia yako mchana kweupe. Yesu mwenyewe alisema wanaokolewa ni wengi. Alisemaje Yesu? Alisemaje Yesu? Alisema ni wengi au wachache? Hakusema wengi wala wachache. Hakusema, yani hakulijibu hilo swali, akajibu kama mwanafalsafa akasema jitahidini kuingia kwa kupitia maana njia ni pana.
Ni kazi kuwa na ushirika na Mungu ni gharama sana, na ni wale wako tayari kulipa hiyo gharama wanaweza kuaminiwa na Mungu na akafanya agano nao. Na Mungu akifanya agano na wewe, unajua kwamba nina agano na Mungu, unaelewa. Na agano huwa lina pande mbili, kuna kile unataka ulifanyie, kuna kile upande unataka, unajua, na unahangaika na hayo na unajitabisha na hayo na unashughulika na hayo. Rudi kwenye maisha yako, ujiambie ukweli, acha kujitia moyo wakati mchakato hauko vizuri. Jamani, asifiwe Yesu. Sasa mstari wa pili wa kitabu cha Warumi, Paulo amesema anawasihi kwa huruma zake Mungu itoeni mili. Mstari wa pili anasema wala msifananishwe na namna ya dunia, wala msifananishwe. Katika kitu kimekuwa kigumu sasa hivi ni ule mstari ambao unawatenganisha, uliokuwa unawatenganisha. Yani kulikuwa na mstari katikati ulikuwa unawatenganisha, huku akikaa waliookoka na huku akakaa wasiookoka. Kulikuwa na mstari unatenganisha. Huo mstari sasa hivi unafutika sana. Waliookoka walikuwa ni wapole, waungwana, wasiolipa baya kwa baya. Sasa hivi wanalipa baya kwa baya, ni wakali, ni walipa kisasi. Waliokoka wanapigana ngumi leo na yani haoni hata sababu ya kutubu. Amepigana na mtu jana na haoni sababu ya kwa nimekosa Mungu. Hey, kama anaimbaga na praise atakuja na hapa msipokuwa waangalifu. Ni nyakati ambazo hofu ya Mungu inapotea, hofu ya Mungu inapungua. Nimekuja kuwaita kwamba liko hitaji la sisi kugeuzwa na kuwa watu wengine. Hata unayesema uko vizuri, hapana, kwa sababu sio hapo Mungu anakusudia. Anataka tufanane na Yesu. Jina la Bwana barikiwe. Na hata mimi najiambia kwamba hapana, kuna jitihada natakiwa niziongeze, kwa sababu Mungu anataka mwisho wa siku Yesu aonekane ndani ninayoyafanya, watu wawe na uwezo. Angekuwa Yesu angefanya hivi, angeitikia hivi. Kwa hakuna aliye salama. Maana kuna wale watu wanakamata mwanamke amezini, halafu mwanaume wanamwacha, halafu wanampeleka kwa Yesu. Wanasema Yesu huyu tumemkamata kwenye uzinzi, sheria ya Musa inasema hivi. Na wanataka Yesu aseme, na wamebeba na mawe kwenye mikono makubwa. Wanasema Yesu anasema haya, pigeni. Yesu anaandika chini, na anapoinuka anasema asiye na dhambi awe wa kwanza. Kwa sababu mmemwachaje yule mwanaume mkamleta mwanamke peke yake? Si mnajuana na yeye anajua ya kwenu. Kila mtu aliweka jiwe chini akapotea, mwisho akabaki. Kuna saa tukiwa mbele za Bwana mioyo yetu inakuwa meupe, maisha yetu yanakuwa wazi. Daudi anasema, e Bwana unichunguze uone. Akikuchunguza Mungu atakwambia una kiburi, atakwambia una majivuno. Mchakato wa kugeuzwa kwa watu wengine unashughulikia hayo yote. Tunakuwa watu wazuri tunaompenda Mungu na tunaowapendeza pia watu wengine. Sasa tutakuwa na siku 5, siku 4 sasa, kwa sababu ya kikao cha Jumamosi, za kujengewa uwezo, za kuhamasishwa kutembea katika maisha ya kugeuzwa kwa watu wengine. Naomba nikualike jamani, amina. Na naomba nikupe nafasi ujiambie, uwe mkweli kwa moyo wako na kwa nafsi yako. Tunamhitaji Mungu sana, kwa sababu nyakati hizi ni za hatari. Ni nyakati za kupoa, ni nyakati za kukengeuka, ni nyakati za kurudi nyuma. Na wanarudi nyuma watu wakiwa kanisani humu, mwalisharudi nyuma zamani, ila tu mtaona matendo, mtaona viashiria. Jamani, asifiwe Yesu.
Kwa kualika zile siku 5 tutakuwa na wakati mzuri wa kuomba. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu, Mungu atuinue, Mungu atupe hatua. Kuna kuchoka pia, unafika mnachoka kwa sababu na kusonga. Siku zile 4 Roho Mtakatifu awe hapa kutuhuisha, wakupatie neema na kupatia nafasi. Simama na miguu yako. Nina haja nawe, weza ayote, sioni mwingine wa kunifaa. Yesu, Yesu, rebo sandaraba na kuita vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi naku Yesu wangu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuhitaji Yesu wangu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi. Kila mtu aombe kwa maneno yake mwenyewe. Sema na Mungu wake sasa. Sema na Baba yako wa mbinguni kwa uhalisia na ukweli wa moyo wako. Raba shantaburabaka rembaburaba sanderebeka riba baba yambabura basanda rentabura basarabaka riko sambabura bakanda reba yanderebe sambarabaka reba basandarabaka riko sairabashitarabaraba rebo santa bayanta reka bayande serabaraba riba basande rebe kura baba reko samba bora bayanta ribo sanda bora bakanda riba sanda raba kura baba shitaraba rika baba yande rebe simbaraba. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Saidie kanisa lako Bwana, saidie kanisa lako Bwana, saidie kanisa lako Bwana, isaidie kanisa lako Bwana, saidie kanisa lako Bwana, saidie wanaume, saidie wanawake, saidie vijana na mabinti, wasaidie watoto wetu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Neno lako lituinue, neno lako lituhuishe, neno lako lifanye uzima, lifanye afya ya kiroho ndani yetu. Neno lako lifanye mageuzi, lifanye mabadiliko.
Ndani yetu Bwana. Neno lako litugeuze, litufinyange, lituponde ponde, litusage sage Bwana. Tuwe watu wa moyo wako Yesu. Tuwe watu wa moyo wako Roho Mtakatifu. Tuwe watu wa moyo wako Mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo tunaleta maisha yetu kwako tena. Tunaleta mioyo yetu kwako tena iliyo wazi, unaweza kuiona na kuisoma. Baba, tusaidie na utuhurumie. Rababa sakara bashintara rebo santa burabayanta reba shantara basakara reba basandara rekanta burabayanta. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Bwana wetu. Onyesha rehema zako katikati yetu, onyesha huruma yako katikati yetu. Pitisha rehema zako Bwana, pitisha huruma yako Bwana. Raba shaterebeka yambabura basanta rabaka reba sanderebeka riko sambabura bayanta reba santa buria yanderebe reko sakakaka. Pokea utukufu ni wewe, pokea heshima ni wewe, Mungu unayetujali na kutupenda na kubariki mwaminifu na kutukuza uliye hai. Baba, ni asante kwa ajili ya neno hili tunalipokea sasa. Tusaidie kuishi na kutenda sawasawa katika jina la Yesu. Akiweko mtu ambaye Bwana umemhudumia kupitia neno hili, na kupa nafasi kwa kazi ya Roho Mtakatifu kumfinyanga, kumtengeneza, kumkarabati, kumfanyiza Bwana kwa namna ambayo Mungu Mtakatifu unajua. Ponya moyo wake na uponye nafsi yake. Inua viwango vya kiroho ndani yake, inua viwango vya imani ndani yake katika jina la Yesu. Ikiwa mtu yuko ambaye hajakujua, hajakukiri kwa Mwokozi na Bwana wa maisha yake, leo iwe ni nafasi ya wokovu wake, leo iwe ni nafasi ya kuingia katika ushirika pamoja nawe. Baba, asante kwa ibada nzuri, asante kwa uwepo wako katikati yetu, asante kwa vipawa ambavyo umevitumikisha kuyahudumia maisha yetu Bwana. Tunarudisha utukufu na sifa. Bariki watu hawa sasa wakitawanyika kwa ajili ya tukio lile la msiba. Bwana utatamalaki na uwepo wako utakuwa halisi, na zaidi ya yote wiki ambayo tutaianza kesho, Mwokozi tembea pamoja nao. Ninaweka nyumba zetu zote kwenye mikono yako Babu, kaziongoze Babu, kazitawale Babu, kazilinde, ukazipe afya njema, ukazipe mafanikio ya kiroho na ya kiuchumi katika jina la Yesu. Ukaweke furaha, ukaweke maelewano, ukaweke ushirikiano katikati ya familia zetu zote Baba, ikawe heri na wote ambao tunashikamanishwa nao, ikawe heri katika maisha yao. Tunaomba ulinzi kwa safari zote ambazo tutazifanya wiki ijayo. Katuokoe na hatari ya ajali, katuokoe na hatari ya majanga, katuokoe na hatari ya magonjwa. Mwokozi, ukasimame kwa ajili ya kila mshirika wa kanisa hili Bwana. Kawalinde watumishi wako, kaponye kazi zao, kabariki kazi zao, na safari zote watakuwa nazo katika wiki inayokuja za kwenda kila mahali. Malaika Bwana atatangulia, atahakikisha wako salama katika mikono yako. Na sasa Bwana, ninawabarikia watu wako, watembee katika uvuli wa mbawa zako katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana, ukawainulie uso wako katika jina la Yesu, ukawape kufanikiwa katika kila watakalofanya kwa mikono yao, na kila watakapotazama Bwana ukawape kibali, lakini kila watakapokanyaga ukawape kumiliki na kutawala. Pokea mbaraka wa Bwana katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Uko hapa.